Na kwa upande wetu sisi serikali tuwaamini Watanzania. Mheshimiwa Waziri, tuwaamini Watanzania kuwa wanaweza. Tulikuwa na narrative ya hapa nyuma, nilikuwa nasikia watu wanasema hii biashara Watanzania hawawezi. Nataka niwaambieni, haipo Mtanzania hawezi. Haipo. Kama haiwezi, atatafuta anayeiweza, atamwajiri yeye. Inawezekana. Mimi nawajua watu ambao ni wageni, wamepewa miradi ya kutekeleza, hawana uwezo, wameenda, wametafuta mtu mwingine, wamekuja wamemsubcontract, wamefanya, anaonekana yeye ni mgeni, yuko hapa nje ya nchi, anatengeneza jina, anakuza uwezo. Tuwape nafasi Watanzania wajaribu kwenye miradi mikubwa, iwe ya ujenzi, iwe ya kutoa huduma, hata consultancy. Haina maana kwamba eti consultancy ni lazima awe mtu kutoka nje ya nchi, na nazungumza kwa tahadhari. Consultancy ni uchambuzi tu wa kujua hili jambo lifanyikeje kwa utaratibu gani, kwa utaalamu. Utaalamu huo tunao, akina Profesa Kamuzora amefundisha watoto hao waende wapi sasa? Kama consultants tukitaka kufanya, tunataka kujenga pipe ya kutoa mafuta Tanzania kuyapeleka Uganda, natoa mfano. Mtu akutufanyia feasibility study tuweze kuprocure, huyo mtu tukamtafute Norway ili iweje? Hapa ndani hatuna. Tuna watu wamefanya hii biashara kwa muda mrefu, tena wameajiriwa Norway, wana kampuni zao hapa ndani. Kwa nini msiwape wakajaribu na wao wakafanya? Lazima tuwaamini watu wetu, tusiwadharau watu wetu, na wako ambao wamefanya kazi nzuri na wamefanikiwa.